Ukiuzungumzia mkoa wa Katavi ni kati ya mikoa mipya ambapo huu ulianzishwa mwaka 2012 ukiwa na wilaya mbili tu, yaani wilaya ya Mpanda pamoja na wilaya ya Mlele, na mwaka 2016 ulianzishwa wilaya hii ya Tanganyika ambapo hadi sasa ni takriban miaka 5 tangu kuanzishwa kwa wilaya hii. Saleh Muhando ni mkuu wa wilaya hii. Ungana nami Zainabu Mtima kuyafahamu yale yote yaliyo ndani ya wilaya hii. Karibu.
Wilaya ya Tanganyika ni wilaya ambayo ina jumla ya kilomita za mraba 16,900 ambayo ni takriban asilimia 40 ya mkoa wote wa Katavi. Wilaya ya Tanganyika tunataka kuijua ikoje. Niseme tu kwamba ni wilaya moja yenye bahati ya kipekee, imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hii wilaya inapakana na kimkakati, inapakana na maeneo mbalimbali. Mfano, kwa ukanda wa ziwa tunapakana na nchi jirani ya Kongo. Ukanda wa Karema, Ikora, Isengule tunapakana na nchi jirani ya Kongo. Na ni wilaya pekee ambayo kwa mkoa huu wa Katavi ndio yenye mwambao wa ziwa. Nimesema ni wilaya kipekee kwa sababu inazo fursa nyingi sana za kiuchumi. Fursa nyingi sana za kiuchumi. Ina fursa za kutosha kwenye sekta ya kilimo. Ni ndio wilaya inayoongoza katika uzalishaji wa mazao mbalimbali katika mkoa wa Katavi. Ni wilaya ya kipekee ina uwanda wa aina mbili tofauti kwenye swala la kilimo, uwanda wa juu na uwanda wa chini. Lakini kwa upande wa rasilimali za misitu, wilaya hii ina hazina kubwa ya misitu, imebarikiwa. Asilimia zaidi ya 60 ya eneo lote linazungukwa na misitu ya asili, misitu ya miombo mizito mizito. Tunao msitu mkubwa wa Tongwe Magharibi unaomilikiwa na halmashauri ya Tanganyika. Una jumla ya hekta zisizopungua 365,000. Umalizi kwa kuzunguka bila kuwa na helikopta. Lakini wilaya ya Tanganyika ina vivutio vingi sana vya utalii. Kianzia ukanda wa ziwa, tuna eneo lile la Karema la kihistoria, lakini kuna kanisa lina karne moja na zaidi, tunazungumzia zaidi ya miaka 100 na kitu. Kuna ziwa Tanganyika pale tuna vivutio, tuna bichi nzuri, lakini pia kuna samaki wa mapambo zaidi ya aina 20 na kitu mpaka 30 wako mle ziwani. Tunavyo vivutio maporomoko ya Nkondwe. Ukienda njia ya kwenda Kigoma utaona maporomoko yale, na tumeshapata wawekezaji wako pale. Lakini pia katika misitu yetu hii miwili niliyokutajia, msitu wa Tongwe Magharibi na msitu wa Tongwe Mashariki, tunayo hazina kubwa ya wanyama adimu kabisa na ambao wako hatarini kutoweka, sokwe mtu, na inasemekana tuna zaidi ya sokwe 2000 katika hiyo misitu. Huko kwenye msitu wa Tongwe Magharibi kuna wanyama wengine, tembo, twiga, nani, vipepeo aina ya zaidi ya aina 30 na uzalishaji mkubwa sana wa asali. Asali ile ambayo haina chembe yoyote ya sumu na kadhalika. Lakini ukienda kwenye uvuvi kuna kuku wa ziwani wenyewe wanaitwa kuhe, samaki wale kuhe. Lakini watu wameamini tu kwamba dagaa wale wanaitwa Kigoma, lakini wale dagaa ni wa ziwa Tanganyika ambao pia wanapatikana kwenye ukanda wa ziwa upande wa wilaya Tanganyika. Lakini pia vile vile kuna mgebuka, samaki aina mgebuka. Lakini kubwa zaidi kwenye ziwa lile kuna samaki aina ya sangara ambao historia ndio waliochukuliwa na kwenda kupandikizwa pia ziwa Victoria. Lakini kuna sangara wakubwa sana mle. Kwa hiyo hiyo ndio Tanganyika ilivyo. Karibuni sana.
Basi hiyo ndio Tanganyika ya Msaus na Marumaru, na ukitaka kufanikiwa na maendeleo ya chapchap basi wekeza katika wilaya hii ya Tanganyika. Mtazamaji, kwa taarifa hii pia unaweza kuipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Site TV TZ. Lakini pia usisite kusubscribe YouTube channel yetu Site TV TZ.